Ebana, story namba 2 kutoka E News kubwa kuliko inamhusisha Young Tuso, mfalme wa Temeke. Namzungumzia, anasema kwamba mashabiki waache kudanganywa na wasanii na wasanii waache kuwadanganya mashabiki. Na hii amezungumza baada ya kusema watu wanafanya muziki ambao una trend, yani ukiona aina fulani ya muziki basi wote wanahamia huko huko, so wafanye muziki kama biashara, lakini sio kwa kuwaibia wasanii. Anapiga story na E News ya EAST Africa TV. Right, Tuso.
Kuna wakati mimi nilikuwa nimepotea kwa sababu ya kuangalia game inataka nini. Unajua sasa hivi mziki it's more than the talent you have.
Sasa mbona hata ulivyorudi hujarudi na kile ambacho game inataka?
Kwa nini unasema?
Uko kwenye freestyle, kitu ambacho watu kwa sasa hivi ni kama vile wameweka pembeni. Tuko busy na mapiano mzee.
Ah, okay. Yaani iko hivi, kuna vitu vinakuja, vinakuja, vinaenda, vinapotea. So kitu kama amapiano ni vitu vimekuja na then vitapotea.
Kama freestyle ambavyo zilipita.
Freestyle ni utamaduni wa hip hop ambao umekuwepo enzi na enzi. Kama nitakukumbusha pia hata Kendrick Lamar alitoa freestyle yake ilikuwa inaitwa ni controversy, ilikuwa inaitwa King of New York. Kwa hiyo alikuja na ikaenda viral zaidi.
Hivi kwenye muziki unalenga nini hasa Tuso unaposema saizi narudi tena? Unalengaga nini?
Na nalenga kufikisha kipaji changu ama mziki wangu mbali zaidi na pia kuelimisha jamii kwa kupitia sanaa yangu kwa ujumla.
Hujaanza kufanya biashara ya muziki.
Unajua lazima inaingia kwenye biashara pia. So
Kwa sababu unaposema biashara unajua watu wanaangalia nini ambacho kina trend, kinafanya vizuri na kinasikilizwa sana kwa sasa hivi. Sasa hivi watu kuna sehemu ambayo wanaishi yani. Ukiwaleta huko kwenye freestyling kama wanaona kama umehama hivi mtaa kwamba huwezi kushindana huku, kwa hiyo unaona ngoja nipenye huku ili nionekane.
sio kweli, sio kweli kwa sababu unajua kuna mtu anataka kufanya sanaa ya kweli na hata kama anataka kupata pesa, sio pesa kwa ajili ya kuwadanganya watu. Kwa hiyo vitu kama mapiano sawa, wasanii wanafanya, lakini wanafanya ili kujipatia tu pesa, na saa zingine ni kama kuwadanganya watu. Na tena
Ukisema kuwadanganya una maana gani?
kudanganya ni ile kufata upepo tu, kwamba sasa hivi kuna kitu fulani hivi kimekuja, ndio hichi hichi.
Kwamba sio real music.
Mimi nataka nipite nacho. It might be real kwa wenzetu, lakini sio kitu chetu. Na pia wasanii ambao wanafanikiwa kupitia hiyo mapiano sijui ni wasanii wakubwa, the greatest artist like kina Harmonize au kina Diamond.
Sio kweli bana, wanaachia watu mapiano wadogo wadogo na tunawaona.
Hao wengine nani? Labda yule mchizi nani yule, labda Damian So.
Kwani wewe sio mkubwa tu? Kwani wewe sio mkubwa?
Damian So yake imeenda zaidi.
Wewe sio mkubwa?
Mashabiki watajua.
Sasa unaposema wasanii wakubwa ina maana wewe umejitoa kwenye ule ukubwa.
Sasa hapo nimezungumzia, sizungumzii kwamba mimi nataka kufanya ile ya mapiano. Nimezungumzia hata hao ambao wanaonekana kwamba wamefanikiwa kwa kupitia hiyo mapiano.
Ukiwa na hofu kwamba mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu mimi sio mkubwa.
Hapana, yani naomba nielewe, usinipoteze. Amapiano ni yani sio tu amapiano. Afu hiki kitu ni tatizo katika mziki wetu wa Tanzania, naongea sasa serious. Ni tatizo kwa sababu hii inatufanya when we are just going to international, sisi tunakuwa hatuna kitu chetu. Sisi ukisikiliza mziki wetu sana sana waimbaji nitawasema. Waimbaji wana bite Nigeria, wana bite South Africa. By the time kulikuwa kuna mziki wa South Africa ule wa Kwaito, they were biting on Kwaito.
Kama wewe unavyomwiga Kendrick Lamar na hizo freestyle zako.
No.
Tunaenda kule mzee.
Sasa hii kubite ndio hii inafanya hata tukienda sasa kwenye tuzo zao kule international, sisi tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu sisi tuna bite mziki.
Lakini ukiangalia freestyle yako ambayo unaifanya na ile rap cartoon waliokuwa wanaifanya kina Nature enzi hizo, sio kabisa. Wewe mwenyewe pia unaenda kule kule.
Kwa sababu mimi nataka usinitoe kwenye biashara bwana, lakini pia nataka kuleta kitu ambacho kitakuwa na tija kwenye jamii.
Na ndo wasanii wanaoimba wanafanya hivyo kwamba wanaleta biashara lakini na kitu ambacho kinaleta tija.
Wapo ambao wao wanaangalia tu biashara, yani kwamba no matter what they're just bringing on the society, but they just care about biashara yao. Kwa hiyo wapo ambao wanaangalia tu biashara.
Kwa hiyo tuache kuwadanganya mashabiki kwa kuangalia sana biashara.
Hii kwaito, piano, Nigerian music, saa zingine tunaenda kama Congo tunapiga kama Lingala, waimbaji haitawafikisha popote.
Ama pia
Hii waimbaji waiangalie sana, hii itawafanya. Alafu sasa mimi ninachohuzunika ni wasanii wakubwa ndo wana bite bite. Sasa wao
pale ambapo Tuso hajioni mkubwa afu mwenyewe hajafika popote.
wasanii wakubwa
Ndio kina nani mzee?
Hamna kitu kinachonikata kama wanavyosema wasanii wao. Yaani wewe mwenyewe unatoa salute.
Nikisema wasanii wakubwa simaanishi kwamba kwani wewe bwana hujawahi kusikia
Umejitoa. Umejitoa.
hata Harmonize una mmoja anakuambia wasanii wakubwa.
Sio rahisi bwana kwa msanii kusema wakubwa. Juzi nilikuwa naongea na mabesti anasema marapa wakali na mimi nimo. Yaani huwezi kuwataja marapa wakali bila mimi kuwemo. Sasa wewe unasemaje wasanii wakubwa? Yaani uko pembeni.
Kwa hiyo Tina umeamua kunitoa.
Mimi sijakutoa, ni wewe unajitoa mwanangu.
Maelezo yangu unaenda kuyapeleka kwenye, kwa hiyo wewe haumo.
Si ni wewe unasema wasanii wakubwa mwanangu.
Yo man, I represent TMK since like some years, been here. These guys understand about me, you understand?
Basi hawa ambao unawaponda mwanangu wana shine, wanaenda, wananusa nusa kwenye tuzo. Wewe ambaye uko strict mbona hauzinusi hizo tuzo?
Hapa hakuna mtu amepondwa. Ukisikiza freestyle, I'm back freestyle volume 1, nimesema nakinukisha mpaka huko kwenu mtanuna, kuna kila kuna d namuona mbuzi Young Lunya. Ukisikiza hiyo hamna mtu amepondwa hapa. I'm just talking the real thing, you understand?
Yeah, lakini sasa kwenye hizo rap zao ambazo wanazirap umekuja kuzifanya nini?
Nimekuja kuambia tu hapo. Ujumbe upo hapo, wasikize I'm back freestyle volume 1 and volume 2.
Lakini wakati anafanya hivyo Lunya ulikuwa umejificha mwanangu, kwani usitoke ukaachia mkashindana?
Freestyle akuianzisha Young Lunya.
Lakini pia ilikuwa ni wakati sahihi wa kufanya kwa sababu biashara ilikuwa mle.
Yeah, freestyle ikogo tu kwenye hip hop. Always people are just freestyling. Kwa hiyo
Lakini for this time hauoni kwamba unapishana na soko na game na kila kitu cha muziki kinavyokwenda?
hakuna mimi nachoangalia, unajua
Umeona rap aloitoa Chidi Benz? Umeona kitu cha Kalapina?
nimeiona
Wote wana rap wana nini lakini bado wako kwenye utamu.
Wazalamu wamepanda kichwani. Big shout out to Kalapina. Yeah, mimi yani napenda muziki wa Kalapina tu kwa sababu da jamaa yukogo real, tuna muziki yake. Juzi nimekutana na clip yake anasema na mkibana, anawasema nyinyi watangazaji na ma DJ. Mkibana Wazalamu wameshapanda kichwani.
Shazimiwa mpaka mic.
Kwa hiyo mkibana East Africa mmekwisha.